Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa sote tunatega sikio kukusikia wewe ukiwa na sifa kubwa mbili. Moja ni mlezi, na mkoa wetu umebahatika kuwa na mlezi mama anayejua sifa na vigezo vyote vya kuwa mlezi. Kwa sababu hiyo niwape pole wanaolelewa na akina baba. Mikoa inaolelewa na akina baba pole yao, lakini sisi tumempata mama anayejua uchungu wa mwana. Lakini la pili, tunakuwa kimya kwa sababu wewe ni kiongozi wetu serikalini na ndio unatoa maelekezo ukimsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunatekeleza ilani 100%. Mimi mawili tu ambayo pamoja na kustukizwa naweza kuomba kuyasema mbele yako. Moja, nitumie hadhara hii kuwakumbusha Watanzania wanaoishi katika jiji la Dar es Salaam ya kwamba uchaguzi tunachagua mambo tunayoyataka, sio sura ya mtu wala kabila lake. 2015 tulimchagua Dr. John Joseph Pombe Magufuli, lakini kilichotusukuma kuchagua ni yale mambo yaliyokuwa yanatutatiza katika maisha yetu ya kila siku. Tulipomchagua Magufuli, tulichagua maji kutoka kwenye 40% katika jiji la Dar es Salaam na kukatika katika, kutokupatikana, kukesha kwenye vizimba kutafuta maji, tukachagua maji yatoke nyumbani na kauli mbiu ya kumtua mama ndoo kichwani. Tulipomchagua Dr. Magufuli tulichagua barabara ya kwamba mashimo yalituchosha, ucheleweshwaji wa kufika kazini, uharibifu wa magari yetu na miundombinu kuwa na matope kila pahala, tukachagua barabara, na ndio maana leo tunateleza kwenye lami. Tulipomchagua Dr. Magufuli tulichagua elimu bure kuhakikisha kwamba Watanzania na watoto maskini, mama ntilie, wafugaji, wavuvi, wamachinga nao wanasomesha watoto wao, na ndio maana leo tuna elimu bure na tunajenga takriban madarasa 381 kama sehemu ya kumwendeleza mtoto maskini. Ninachosema ni nini? Tulichagua maendeleo. Na kupitia fursa hiyo niwaombe wananchi wote, mkiwemo na nyinyi wanachama wapenzi na wakereketwa, tarehe 14 mwezi huu, siku ya Ijumaa, siku ya wapendanao, daftari la mpiga kura linaanza kuhuisha taarifa zetu. Na watu wanaotakiwa kwenda ni makundi matatu. Kundi la kwanza, Mheshimiwa Makamu, watu ambao wametimiza umri wa miaka 18. Wakati 2015 wako na sifa hiyo, fursa wamepewa waende wakajiandikishe. Na daftari hili, kwa sababu tume ya uchaguzi iko huru, inawapa nafasi hata kama unatimiza miaka 18 mwezi wa 10 mwaka huu, bado sifa unayo ya kwenda kujiandikisha. Kundi la pili, wale wote waliohama, umehama kutoka Ilala ukahamia Kinondoni, umehama kutoka Temeke ukaenda Kigamboni, umehama kutoka mkoa wote ukaja mkoa wa Dar es Salaam, unapewa fursa ya kwenda kuhuisha taarifa zako ili upate sifa ya kuwa mpiga kura mwezi wa 10. Lakini kundi la tatu ni wale waliopoteza vitambulisho vyao. Kama umepoteza kitambulisho chako na huna kumbukumbu yoyote ile, tumeongeza vituo sasa hivi viko 1661. Ninakusihi na kukuomba nenda ukajiandikishe. Naomba kutumia fursa hii, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kuwaomba wana CCM kuanzia mabalozi na wajumbe wa nyumba kumi, wenye viti wetu wa mitaa, viongozi wa mashina, wa matawi, kokote kule mliko, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wapenzi wa mpira, mashabiki, wasanii, tuwaambie Watanzania wanaokaa Dar es Salaam tarehe 14 mpaka tarehe 20 tunafanya uandikishwaji upya ili tupate sifa ya kumchagua tena Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mitano tena. Mungu awabariki sana.